Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Rashid Khalid Rashid kwa niaba ya Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi amepongeza taasisi ya IPS kwa kutoa mafunzo ya usalama barabarani, udhalilishaji wa kijinsia, madawa ya kulevya pamoja na usalama wa ajali za moto kwa viongozi wa dini na viongozi wa serikali wa mkoa wa Mjini. Mafunzo hayo yalifanyika katika ukumbi wa Idris Abdul Wakil Unguja na kuwataka viongozi waliopata mafunzo hayo kuyafikisha katika jamii sambamba na kuwaasa wazazi kufuatilia nyenendo za watoto wao ili kujiepusha na suala la utumiaji wa madawa ya kulevya.
Kuna mambo kadhaa ambayo yanatusononesha katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, naweza kusubutu Tanzania. Miongoni mwa mambo hayo mlimsikia Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi aliposema kwamba anasononeka sana katika suala zima la udhalilishaji, jinsi hatua ilivyofikia. Anasononeka sana katika suala zima la madawa ya kulevya, vijana wetu wanavyoangamia. Anasononeka sana katika ajali ambazo zinatokea katika maeneo yetu. Yote haya ni mtiririko wa mambo ambayo yapo katika maeneo yetu. Sasa kutokana na hali hiyo, mimi bado naendelea kuwapongeza wenzetu hawa kwa kuona hilo na kuja kututilia hizo tonyonyo ili tujue namna gani ya kupambana na hilo. Nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Waziri wangu wa Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Vikosi vya SMZ, kwa sababu leo kuna mswada wetu unapitishwa. Kutokana na hali hiyo, akasema nje, nenda ukatufungulie kikao chetu ambacho ni muhimu. Nimefika. Kuna mambo mengi ambayo wenzetu au wenzangu walionitangulia wameyazungumza. Mwenyewe mkurugenzi kazungumza, naibu meya kazungumza, mheshimiwa mkuu wa wilaya kazungumza. Mimi ilikuwa inatosha niseme kama nafungua, lakini nisema na mimi niseme maneno machache kidogo kutokana na umuhimu wa haya mambo. Mheshimiwa Rais alifanya ziara katika mikoa yote ya Unguja na Pemba. Katika ziara zake zote umeona lazima alibonyeza katika masuala haya yote, hasa udhalilishaji na kero ambazo akazipata wakati akiomba kura, anataka kuwatumikia wananchi. Kero kubwa aliyoipata ni suala la udhalilishaji. Na leo niseme kwenye mkutano huu, walioalikwa kwenye mkutano huu ndio walengwa halisi, ni watu muhimu ambao ujumbe huu ambao tutautoa wataupeleka ipasavyo katika maeneo yetu ambayo wanaishi masheha wetu, wanaishi madiwani wetu. Tutapata taaluma ya kutosha. Kuna mafunzo haya tutapata taaluma. Kwa maana hiyo, tukipata taaluma hii tusikae nayo katika nyoyo zetu tu tukasema inatosha. Mmeitwa kwa makusudi ili na mmetiwa nguvu zaidi ili muende huko katika maeneo mukatoe taaluma zaidi kwa wananchi wetu, wafahamu nini athari ya mambo haya ambayo yanajitokeza.
Naye mkuu wa wilaya ya Mjini Rashid Simai Msaraka amesema suala la udhalilishaji limekuwa ndio tatizo kubwa linalowakabili wananchi na kusema katika wilaya ya Mjini wameondosha vijiwe na vibanda vya kahawa vinavyohusika na uuzaji wa madawa ya kulevya.
Sasa hivi tuna gonjwa la ajali za barabarani. Huu ni ugonjwa unaogharimu watu wengi sana na vifo vingi sana. Na ugonjwa huu hatari yake sasa, ukifa ndio umekufa, lakini ukibahatika kupona, matibabu yake yatahitaji uongezewe baadhi ya vyuma kama utakuwa umekatika katika baadhi ya mifupa, na upatikanaji wa vyuma hivyo si jambo rahisi. Kwa hivyo, Mheshimiwa, tumekuwa tukipambana sana na masuala haya ya ajali, na jumuiya hii kuja na hoja ya kutoa mafunzo kwenye eneo hili ni eneo moja ambalo ni la kimkakati na ni eneo ambalo tunapaswa kulipongeza sana. Mheshimiwa, kwenye hoja ya udhalilishaji.
Na wenzangu tumeanzisha utaratibu wa mimi mwenyewe binafsi mkuu wa wilaya kushughulika na kesi za udhalilishaji tangu katika ngazi ya familia. Yaani ikitokea kesi sasa hivi naambatana na maafisa wangu wa ustawi wa jamii kwenda kwenye tukio lilipotokea, kwenda kwenye hospitali, kwenda ofisi ya DPP, kwenda polisi na baadaye kuhudhuria mahakamani mwenyewe in person kufuatilia mwenendo wa kesi husika. Na mheshimiwa, hii imetusaidia sana sana sana, maana mpaka mahakimu wakiona sasa kesi hizi mpaka mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko mwenyewe, hata namna ya kuwasikiliza wale watoto, mashahidi, mwenendo mzima na uharaka wa kesi yenyewe unakwenda kwa kasi kubwa. Na hivi sasa hivi takriban katika kila mwezi tunafanya takriban hukumu ya kesi 4. Si jambo ambalo lilikuwa linatokea huko nyuma. Kwa hivyo mheshimiwa, eneo hili nao walivyolichagua hawa wenzetu wametuweka sisi katika sehemu moja nzuri sana, kwa sababu wamechagua maeneo ya kimkakati. Mheshimiwa, kama alivyosema na kutilia tonyonyo kwenye eneo la madawa ya kulevya, sasa hivi sisi hapa mkoani kwetu na wilayani kwetu, especially wilaya ya mjini, tumeamua kuondoa vigenge vyote vya kahawa na maskani ambazo tumepata taarifa kwamba maskani hizo biashara za unga na madawa ya kulevya zinaendeshwa.
Mafunzo hayo yametolewa na Rispens Timanywa ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya IPS na kusema mafunzo hayo yataendelea kutolewa katika wilaya zote tatu za Unguja. Kwa upande wa wilaya ya Magharibi A yatatolewa katika ukumbi wa skuli ya Al Hassan Mwinyi, wilaya ya Magharibi B yatatolewa katika skuli ya Aboud Jumbe na wilaya ya Mjini yatatolewa katika ukumbi wa skuli ya Dr. Shein.
Unguja Zanzibar kutoa mafunzo haya ya kuzuia ukatili wa kijinsia kwa watoto wa shule, ikiwa ni mradi wa kwanza kufanyika Zanzibar, sio Zanzibar tu na Tanzania bara, kwa sababu chuo kimoja tu kinachotoa kozi hiyo ya malezi na usimamizi wa watoto ni chuo cha APEC tu Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo mna kila sababu ya kunipongeza na kunipigia makofi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitake kusema tumeamua kuzuia ukatili wa kijinsia, lakini kupunguza ajali za barabarani, lakini kuzuia milipuko ya moto kwa kutoa elimu na kuzuia madawa ya kulevya kwa kutoa elimu, kwa kuandaa wawakilishi ambao watakwenda kuziwakilisha jamii kubwa za watu wanaowaongoza nyuma yake. Ndio maana tukaomba waheshimiwa madiwani wana jumuiya kubwa nyuma yao washiriki mafunzo haya, watapata kitu. Ndio maana tumewalika waheshimiwa masheha katika sheria zao, watapata kitu cha kuweza kutoa katika jumuiya zao. Ndio maana tumewalika waheshimiwa viongozi wa dini, tumewalika ofisi ya mufti na watu wake wote, na waliokuja nafikiri hapa ni wawakilishi, kwa sababu wangekuwa wote pale tusingejaa. Tulijadiliana tukasema waje wachache ili wao wawakilishi, lakini tumewalika viongozi wachungaji na mapadre kupitia kwa maaskofu wao. Tuna imani wawakilishi wako. Mafunzo oye! Ujumbe huu utafika pakubwa, watu wataacha matumizi ya madawa ya kulevya. Watu wamejua hasara za milipuko na wanatokaje kwenye majengo ya moto yakilipuka. Kwa ufupi, lakini tukubaliane kabisa kwamba tupange mafunzo ya siku 10 ambayo yatakuwa na package nzima. Hata tukifundisha sisi zimamoto waje waonyeshe kwa vitendo, moto ulipuliwe na uzimwe.
Mafunzo hayo yalijumuisha viongozi mbalimbali wa kidini na serikali pamoja na wananchi mbalimbali. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare. Farhad Saidi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.